Tueleze, hili ni miongoni mwa maeneo ambalo wanyama wanapita na nimepata kushuhudia kabisa katika hata makazi ya watu. Pengine unazungumziaje uwepo wa wanyama hawa, wapo au hawapo?
Wanyama hawa wapo, wapo na kweli wapo katika maeneo haya, kwa sababu maeneo haya ni maeneo muhimu sana kwa ajili ya maisha ya hao wanyama, kwa maana kwamba kuna mambo mengi ambayo yanahusu maisha yao yanapatikana katika maeneo haya. Lakini pia ni eneo ambalo linastahili kuwa na hao wanyama kwa sababu kuna hifadhi ya Tarangire, kuna hifadhi ya Lake Manyara na kuna hiyo ecosystem ambayo tunaita Lake Manyara Tarangire.
Nyinyi haiwapi hofu kuwa na wanyama karibu na makazi yenu?
Tangu zamani wanatangaza kwamba haya ni mapito ya wanyamapori na tunawaona kwa kweli wakipita. Kuna wanyama ambao ni wakazi na kuna wanyama wapitao. Sasa hawa wapitao tunawaona, mara nyingine tunawaona tembo wanapita pita, na sasa tunaona ongezeko la pundamilia katika maeneo haya ya kwetu. Kwa hiyo yawezekana kisayansi tukakubaliana na sayansi kwamba kwa kweli ni mapito.
Ni miongoni mwa shoroba ambazo ziko katika hatari ya kutoweka kutokana na shughuli za kibinadamu, na ndiyo maana Wizara ya Maliasili na Utalii ikaamua tufanye juhudi za kimkakati za kuokoa, kwa sababu ushoroba huu miaka ya nyuma ulikuwa na ukubwa wa kilomita za mraba 5,500, lakini kwa tathmini ambayo tuliifanya mwaka jana ushoroba huu umepungua na kuwa kilomita za mraba 81. Kwa hiyo sasa katika kuokoa, hatua ya kwanza ni kuhakiki mipaka ya ushoroba huu, na ndiyo maana Wizara ya Maliasili na Utalii na wadau wake wote, TAWA, TANAPA, hifadhi ya jamii ya Burunge na Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori Tanzania pamoja na halmashauri na wadau wengine na kijiji cha Vilima Vitatu, tumekutana hapa kwa ajili ya kuhakiki leo mpaka katika sehemu ya kijiji cha Vilima Vitatu.
Kuna watu ambao huwa tunabishana nao kidogo, wanasema wanyama wamekuwa wengi wengi, lakini hii swala la kusema wanyama ni wengi lazima liendane na tafiti za kisayansi, kwa sababu unaweza kuwaona wanyama fulani ni wengi hapa, lakini sehemu nyingine wamepungua. Kwa hiyo kuna haja ya kufanya sensa ya wanyama kutambua kwamba je, kweli hawa wanyama ni wengi kwa sababu tunawaona katika maeneo yetu, ama maeneo yetu ni kimbilio la wanyama hawa kutoka sehemu zingine, alafu tunadhani tu kwamba wako wengi. Kwa hiyo kuna haja ya serikali kuchukua hatua ya kufanya sensa ya wanyama ili tujue mtawanyiko wao, tujue wanyama wa aina gani wanapatikana sehemu gani, na ili kweli tuweze kujua kwamba wanyama wako wengi, kwa sababu watu wengine wanapendekeza cropping. Cropping ilikuwepo huko nyuma, lakini ilikuwa ni cropping ya kisayansi, kwa sababu walikuwa wanahakikisha kwamba kweli wanyama wako wengi kwa mtawanyiko unaotakiwa. Lakini kama wanyama leo wamekimbia wamekuja maeneo haya, pengine kwa sababu kuna vimaji, ama pengine kwa sababu kuna vimajani, ama kwa sababu watu wametunza mazingira haya na kwa hiyo miti ipo kwa maana ya foda, basi ni vizuri kujua kwa uhakika kwamba kweli wanyama hawa wako wengi na kwa hiyo wanastahili kuvunwa.
Ili wanyama wapite, wao hawapiti kama binadamu katika mstari mmoja. Kwa hiyo sisi kama Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori Tanzania tuna vipimo ambavyo tunasema kwamba kwa lengo mahususi la wanyama kupita inakuwa imetosha kabisa. Tukipata eneo la ukubwa fulani linatosha wanyama kupita, na hilo eneo hatutarajii liwe chini ya kilomita 5 kwa maana ya upana. Tukipata hizo kilomita 5 itakuwa linatosha, lakini kama kutakuwa na kilomita zaidi ya hizo 5 itakuwa ni nzuri zaidi.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.